Assalamu alaikum, karibu katika kipindi cha habari za Mawio, na moja kwa moja tunakianza kipindi hiki kwa taarifa yake Mgeni Akida inayoelezea shukurani za waliopatiwa sadaka katika kipindi hichi cha Ramadhani.
Wananchi wanaoishi katika mazingira magumu, yatima na wenye ulemavu wilaya Magharibi A wamemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwathamini kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwapatia futari. Baadhi ya wananchi hao wameeleza walivyofarijika pamoja na kutoa shukurani zao kwa Mheshimiwa Rais.
Utakuwa mwezi wa fadhila. Mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mwanangu Rais. Natoa shukrani hii ya kuletewa sadaka hii. Mwenyezi Mungu atujalie baraka, Mwenyezi Mungu atujalie upendo.
Ninatoa shukrani zangu kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rais wangu kutoa hichi kitu kwa moyo mmoja akatusaidia miaka yote. Mwenyezi Mungu amjalie hivi hivi ende na wananchi wake. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na rais wetu.
Nimefarijika kwa sababu na mimi hapa nakaa na mtoto yatima.
Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi anaeleza.
Mimi kwa niaba ya wilaya ya Magharibi A nachukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa moyo wake wa huruma, imani, upendo kwa wananchi wa Zanzibar. Na tumekuwa tukimsikia mara kadhaa Mheshimiwa Rais akiwaomba wahisani mbalimbali mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoa kwa wale wenye uhitaji. Naomba mpokee sadaka hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Wahitaji ni wengi. Hii ni sadaka kubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaona wananchi wake, hususan wale wenye mazingira magumu. Haya ni mapenzi makubwa sana ya Mheshimiwa Rais kwetu wananchi.
Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Madai ya kutokuwepo kwa mwongozo na kukosekana kwa site plan kumesababisha kuvunjwa kwa ujenzi wa Bwana Juma Hussein, huku mwenyewe akistaajabu maamuzi hayo. Taarifa hiyo kwa undani zaidi na tumsikilize Mwanji Khairi Kitwana.
Mwishoni mwa wiki iliyopita Ijumaa tarehe 15 katika eneo la Mwembe Beni, shehia ya Muungano, baraza la manispaa wilaya ya Mjini lilichukua hatua ya kuvunja na kusitisha ujenzi wa jengo la Bwana Juma Hussein Matiag. Hali hiyo ilizusha maswali kadhaa kwa kila aliyekuwepo wakati harakati za uvunjaji zikiendelea. Mawio ilipotaka kujua ni kitu gani kilichosababisha baraza la manispaa kuvunja jengo ambalo linadaiwa lina umiliki halali wa Bwana Juma Hussein Matiag, mkurugenzi manispaa Mjini Alhamis Mohamed anafafanua.
Ikavunjiwa kwa sababu lile eneo ni eneo la wazi, halijapimwa na halijakuwa na mwongozo wa kujengwa kile ambacho kilichoenda kujengwa, pamoja na kuwa na hati ya umiliki wa lile eneo. Kama kuna hati ya umiliki wa lile eneo, halafu kile kibali kingeambatanishwa na hiyo hati ambacho nazungumza, lakini hakukuwa na hati ya umiliki wa eneo na eneo ni la wazi. Kwa hiyo sisi tumekaa na watu wa ardhi pamoja, baada ya kupata malalamiko hayo, hakuna mtu ambaye anakufa. Baada ya kupata malalamiko hayo, sisi ikabidi tutoe sasa notice ya kuvunja. Sisi tumevunja kwa sababu mwongozo haujatolewa wa ujenzi kwanza, moja hilo. La pili ni eneo la wazi. La tatu, kuna mambo kidogo yamefanyika ya forgery mpaka kikapatikana kile kibali. Hakuna site plan, hakukuwa na mwongozo wa ujenzi, tunajenga vipi? Maana huku wanasema tumeomba kwa ajili ya fanya kujenga nyumba kawaida, huku unakuta unakuja msingi wa ghorofa na pale pahala penyewe ni pa kichochoro kidogo tu cha open space. Sasa lawama zimekuwa nyingi. Sasa at the end maana yake unakuja kuambwa manispaa na wewe juu hii kuna nini kuna nini, lakini kimsingi ni jambo ambalo tumefanya tuvunje kwa sababu kuna vitu vimeenda bila utaratibu.
Kufuatia maelezo ya mkurugenzi manispaa Mjini yaliyohusisha idara ya mipango miji na vijiji ambao walibariki uvunjaji huo, Mawio ilimtafuta mkurugenzi wa idara hiyo Muchi Juma Ameri na kueleza undani wa kadhia hiyo.
Wananchi wamelalamika kwamba eneo hilo linajengwa na eneo ambalo limekuwa eneo la wazi kwa muda mrefu sana. Kupitia ombi ni kwamba lilifanyika ombi la kuomba kuruhusiwa kujenga eneo hilo pamoja na kupimiwa, lakini sasa baada ya yale malalamiko ndo tukarudi kupitia yale maombi na kufanya uchunguzi wa kina, na baadaye tukagundua kwamba hata ushiriki wa hatua za awali kupitia sheha wa eneo husika hazijafuatwa ipasavyo, na hivyo tunashauri kutafutwa huyu sheha pamoja na kuulizwa kwa kina ili aweze kutoa taarifa ambazo ziko timilifu za eneo hilo. Ikawa ameruhusu kuombwa eneo hilo na jengwa wakati eneo hilo lilikuwa la wazi. Kwa hiyo zoezi lote lilifanywa baada ya kuonekana kumefanyika hilo ombi, lakini baada ya wananchi kulalamika sana na kurudi, ikaonekana kuna umuhimu wa hilo jambo kusimamishwa na kuondolewa kwa mujibu wa zoezi lilivyofanyika. Na pale pia tumepata taarifa ambazo zinahitaji kuna ujenzi wa barabara. Kwa hiyo yote yameweza kuingiliana na kuweza kulifanya hilo zoezi lifanyike hivi. Sasa mashirikiano zaidi tunatarajia tuyapate kupitia masheha na madiwani kwenye maeneo haya. Sasa iwapo kutakwenda tofauti na yale mategemeo yetu, tutakuwa hatupati taarifa sahihi za kuweza kufanya kazi zetu ipasavyo.
Naye naibu sheha wa shehia ya Muungano Suleiman Haji alipoulizwa na Mawio anafahamu vipi umiliki na maombi ya ujenzi huo, ameeleza.
Fahamu pale ni pale pa Mzee Juma. Mzee Juma alikuja kama ni mmiliki wa ile eneo kwa kuomba barua kwenda ardhi kupimiwa, hiyo alipita. Hiyo fahamu wangu mimi huo. Basi hivyo habari ya kuvunjwa ilivyotokezea mwanzo wake hadi mwisho wake sijui lolote. Masuala ya ujenzi zaidi yanadili na mheshimiwa diwani. Kwa hivyo sasa yale yanakuwa yako chini ya uongozi wa diwani, ndio kwa hilo kwa swala labda upate diwani.
Kwa upande wa diwani wa wadi lililopo eneo hilo lililovunjwa, ameeleza kilichojiri.
Yule mzee mwenye ile eneo, kwa mimi kama diwani, alikuja kwangu, nataka kujenga. Kamwambia kujenga pale huruhusiwi mpaka uandike barua. Barua iende kwa baraza la manispaa kwamba unaomba kibali cha kujenga. Sasa mimi baada ya kuja kuandika barua ile kwenda manispaa, barua ile bahati nzuri mkurugenzi akasema lazima hiyo sehemu aje aione. Mkurugenzi wa manispaa akaja kuiona ile sehemu. Nikamwambia sehemu yenyewe ndio hii, anataka kujenga huyu mzee na mwenyewe huyu hapa. Na mzee mwenyewe alikuwepo. Kuja yule mzee akasema kwa sababu hii sehemu kiwanja chako sawa kilikuwa zamani kina muda mwingi kiwanja, lakini sasa hivi huwezi kujenga tena mpaka sasa hivi uende ardhi. Na barua manispaa ipo barua yake huyu mzee. Kwa hiyo tulichofanya kwamba huyu mzee inabidi aende ardhi. Huyu mzee akaniambia mwanangu niongoze. Na mimi uko ardhi kwa kweli hata namba ya simu ya mkurugenzi ilikuwa sina. Yule mkurugenzi mwenyewe akaniambia mpigie simu namba huyu, namba hii akifika atakusaidia ni mkurugenzi. Mpeleke kwa huyu mkurugenzi. Mkurugenzi wa manispaa akanipa namba ya simu ya mkurugenzi wa yule mzee Juma, akaniambia bwana wewe mwanangu nisaidie nipeleke ardhi. Mimi sijui popote haya mabao yenyewe kupanda ngazi shuka, panda ngazi shuka, mabao siyawezi. Wewe ndio diwani wangu nakutegemea, nipeleke niongoze. Mimi nikaenda peleka ardhi, kwenda ardhi, akafuatilia zile sehemu, tukaenda kwa mkurugenzi, akaonana naye, wapewa watu wakaja kusurvey eneo, wakaja na GPS nile, wakapima, wakaenda zao, wakaja tena kutia beacon. Kilichofuata tambua zikalipwa, ule mzee akatoa pesa mara ya kwanza 350,000 zikaenda zikalipwa, alafu kwenda kalipa tena 87,000 na kama nasikosea na 500. Dokumenti zipo, zilikobaki kikaombwa kibali la kiwanja kimetoka mpaka namba 209. Sasa mpaka hapo kuna kitu gani unaweza kumwambia mtu? Tunakuja mtu 1 2 3 1 2 3, hakuna hivyo. Sisi zote si waja wa Mungu, tunakwenda tunarudi. Tunapofanya kitu tunataka tukae tafakari. Na kama ilikuwa kuna haja ya kuvunjia ule mzee, mimi barua juzi nimeenda manispaa saa 9 nimepita tu kama Mungu pale. Tumekutana na engineer Juma, anaambia hii kwa barua mpelekee mzee Juma kwamba umetoa masaa 24. Mimi nimemwambia unanipa barua, lakini ujue mzee Juma pengine sikutane naye sasa hivi mpaka muda wa kufutari. Mimi mzee Juma nimemkuta saa 1, wana barua inasema saa 9, wao wamekabidhi saa 9, lakini saa 9 ya siku ya pili tunakuja kuvunja. Huwezi kumvunjia mtu kama hujakaa naye meza moja. Huo ndio utaratibu. Utamvunjaje mtu bila kukaa naye kuzungumza naye? Kama kuna tatizo, kwa nini nilitoa kibali? Kibali kinasaini mkurugenzi, kinasaini mkurugenzi, kwa nini kuna kibali? Hayo ndio lojiri.
Mawio ilimtafuta Bwana Juma Matiag na kueleza mchakato aliopitia na kufikia uamuzi wa kujenga, na baada ya kuvunjiwa ameamua kufanya nini.
Mimi vibali vyote nimepata, nimekwenda kwa sheria, sheha, diwani, nimepita baraza la mji, nimekwenda ardhi, wamekuja kupima kila kitu, nimelipa kila kitu, nimeelekezwa, nimeanza ujenzi. Lakini kitu cha kustaajabu, jioni mie narejea huku magharibi, nakuta karatasi ya notisi nyumbani ya kusitisha ujenzi, sio kubomoa, kusitisha. Nikaenda pale kana pameandikwa kusitisha ujenzi. Kwa pili yake Ijumaa ile Ijumaa na tukasema nyumba limevunjwa.
Imevunjwa na nani? Naamba sijui imekuja bulola kuja rangi. Sasa ajabu kabla sijui nani ndio hivyo lilopita mamangu. Mimi macha Mwenyezi Mungu.
Nikiripoti kutoka shehia ya Muungano, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajikhairi Kitwana wa habari za Mawio.
Machano Haji amepandishwa katika kizimba cha mahakama maalum baada ya kumdhalilisha mtoto. Juma Ture anaripoti.
Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja jana limempandisha kizimba cha mahakama maalum ya kusikiliza makosa ya udhalilishaji mkoa wa Kusini Unguja Machano Haji Machano mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Bwejuu, kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8. Mwendesha mashtaka ya serikali Nasra Khamis amedai mbele ya hakimu Hamis Rashidi kwamba mtuhumiwa huyo alidaiwa kutenda kosa hilo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana majira ya saa 10 za jioni huko Bwejuu, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Mtuhumiwa baada ya kusomewa kosa hilo amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ombi ambalo limekataliwa kwa vile kesi hizo hazina dhamana. Hivyo mahakama imeamuru mtuhumiwa apelekwe rumande hadi tarehe 27 mwezi huu kesi yake itakapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti habari za Mawio kutoka mahakama maalum ya mkoa wa Kusini Unguja inayosikiliza makosa ya udhalilishaji, ni mimi Juma Ture.